Naam, hii ni Grant TV, chaneli yako pendwa ambayo inakuletea habari moto moto. E bana, wengi tunajua kwenye nchi yetu kuna vitu vingi sana hususan michezo ambao wengi tunapenda sana michezo, na kati ya michezo unakuja kuizungumzia timu kubwa sana ambayo Young Africans na Simba Sport Club. E bana, wengi tulitamani sana kuona kwamba dabi zinakuwa za mapokelezano, lakini si kwa sasa hivi zimekuwa na mabadiliko sana kutokana na utandawazi, lakini pia na timu kusajili vizuri na kuchanga karata vizuri. E bana, tarehe 19 mwezi wa 10 kulikuwa na dabi moja kali sana ambayo ni dabi ya Kariakoo ambao ikiwahusisha Simba Sports Club na Young Africans, ambao Simba walikuwa mchezo wao wa nyumbani, Yanga wakiwa ugenini. E bana, hii mechi iliisha kwa 1-0, wengi tunajua tunafahamu, lakini baada ya mechi imetokea gumzo kubwa sana, watu walalamika kutokana na refari kwamba anasema hajachezesha mchezo vizuri. Wengi, kila mtu alikuwa na malalamiko yake, lakini sasa limezuka balaa jipya ambalo wazee wa Simba wanalalamika, waenda kutoa malalamiko serikalini kuiomba serikali iwasaidie na iweze kuwaondoa viongozi wa Yanga wakiwemo kama udhamini wa GSM, yani kwamba wanaamini kwamba GSM anaharibu tasnia ya mpira wa Tanzania. Imekuwa ni gumzo kubwa sana hususan kwa ukizungumzia upande wa Yanga au mashabiki wote wa Yanga, ukimwelezea kwamba GSM anaharibu tasnia ya mpira, manake hawezi kukuelewa na aweza kuwa akakuona kwamba wewe ni mchai kwake. Lakini Simba, wazee wa Simba wao wamefanya uchunguzi wao na kuona kwamba GSM anaharibu ladha ya mpira, na kwa hiyo wanaiomba serikali iingilie kati, ikiwezekana GSM atoke kabisa na viongozi wake ambao wanaoisimamia Yanga. Basi mpendwa mtazamaji na mpendwa ambaye unafuatilia channel yetu ya Grant TV, e bana, hii ni kazi ambayo inakuwa ni yenye mtazamo wa sisi na wengineo pia, kwamba je, unahisi kwamba ni sahihi udhamini wa GSM unaharibu tasnia ya mpira Tanzania, au unahisi kwamba GSM wanaongeza chachu ya mpira Tanzania? Mimi huwa najiuliza kwa upande wangu na kwamba inakuwaje kwamba Yanga wao ni kama Yanga, inawezekanaje Yanga waharibu mipango ya Simba, au kwamba Yanga akikutana na Simba akifunga Simba ndo ameshachukua ubingwa? Hili ni swali ambalo najiuliza mimi na wewe, lakini tukiungana tunaweza tukapata majibu ambayo kwa sahihi. Basi imekuwa ni kitu ambacho chenye ukakasi mkubwa sana, na huku wakimzungumzia msemaji wa Yanga Young Africans kwamba anasema kwamba yule msemaji anatengeneza ubaguzi, yani wanamaanisha kwamba Ally Kamwe anatengeneza ubaguzi kwenye ishu ya uchaguzi. Sasa ni imekuwa gumzo kiasi kwamba kutoka kwenye mpira na kuelekea kwenye ishu ya siasa, hii imekuwa ni jambo gumu sana. Lakini yote kwa yote, mimi ni shauri tu, labda ni kitu gani ambacho kinaonekana kwamba Yanga wao wamekishika kwamba sasa wao wamekuwa ni wanakiharibu. Na je, GSM kosa lake ni nini? Ni kitu gani ambacho yeye anakisababisha kwenye nchi kuonekana kwamba tasnia ya mpira inaharibika? Vijana wengi wanaamini kwamba mpira wa sasa tofauti na zamani, kwamba leo hii tukija kwenye renki bora ya ligi bora barani Afrika, manake utakuta Tanzania ipo kwenye renki ya makundi nafasi 6 bora au nafasi 5 bora. Sasa inawezekanaje kwamba unakuja kusema kwamba mtu anakuja kusema kwamba wanaharibu tasnia ya mpira na mpira unaonekana unaharibika kabisa? Sasa sijajua kwamba timu zimilikiwe na watu tofauti nje ya au makosa gani ambao wanayafanya au GSM. Hii imekuwa na ukakasi na imekuwa ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sana, kinawashangaza watu wengi sana. Labda naomba nipate comment kwamba je, ambacho ni sahihi ambacho wanachokitaji wazee wa Simba? Je, kama ingekuwa ni wewe ndio serikali unapelekewa malalamiko, unachukua maamuzi gani ya kuweza kuyatoa mbele ya wanachokihitaji Simba, au ni kitu gani ambacho kifanyike juu ya hili ambalo watu wanalalamikia sana? Yote kwa yote, mimi na ninavyojua kwenye Kwenye mawazo yangu mimi ni kwamba mpira wa siku hizi sio mpira wa maneno, na mpira tunavyojua, mpira sio kitu ambacho kinakuwa ni kificho. Mpira inahitaji vitu ambavyo vifanye watu wanaviona. Kwa mfano, tunaona timu kubwa ambazo duniani zinafanya sajili nzuri, mwisho siku zinakuwa zinasimama, zikifanya sajili mbovu, mwisho wa siku zinadondoka, mwisho wa siku zinadondoka. Kwa hiyo lazima ili upate mafanikio inahitaji ukomae na kusimama. Yote kwa yote, kuna wakati yawezekana sisi tunaamini kwamba imani yetu inasema kwamba labda usipomfunga Yanga basi huwezi kupata mafanikio, au usipomfunga Simba huwezi kupata mafanikio. Ni kweli imekuwa ni dabi ambayo imezalishwa toka miaka ya nyuma huko ambao sisi hatukujulikana, lakini mwisho wa siku hivi vitu vinakuja vinapotea. Itafika siku dabi itakuwa tofauti nje ya ingalikuwa kwamba wakongwe ni wakongwe, lakini wazee kuna wakati wanatakiwa waachie vijana, wasitengeneze mifumo kwamba wao ni wazee, wao ni wakubwa, basi wao ndio kila kitu. No, kuna wakati sasa hivi mambo yamebadilika sana, mambo yapo kidigitali sana. Umeona? Leo hii mambo ya scout, unapoenda kumtafuta mchezaji, wapo watu wanaenda kuangalia mchezaji jinsi anavyocheza, ni kweli mchezaji kweli. Wengine mchezaji unamwangalia YouTube, tuna YouTube channel, anambia ah, mchezaji bwana anapiga chenga kweli kweli. Sasa hiyo ni changamoto, mwisho wa siku ndo kama hivyo. Kwenye wachezaji nane unapata mchezaji mmoja, maana yake ni hasara kubwa sana. So mimi ni shauri tu kwamba kuna wakati wazee wetu mnatakiwa mtuachie vijana, tuachie vijana.